Shalom, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni siku nyingine ya pekee sana, siku njema ambayo Mungu ametupa, ametubarikia kwayo, nayo ndivyo ambavyo tunavyoanza siku hii ya leo. Tuko na programu njema kabisa ya pekee sana ambayo ni Sabaoth na hatima yake. Siku hii ni siku ya pekee Bwana ambayo anaileta kwa ajili ya kuongea na vijana mambo mbalimbali sana yawapasayo kufanya, yawapasayo kuenenda na yawapasayo kuyatenda ili wakatimize hatima yao. Ni jukwaa jema sana la vijana ambao tunalipandia kuanzia muda huu. Tutakuwa tukipita na mambo yaliyo mengi, kila hatua, kila jambo tutakalolijadili, basi kijana utakuwa ukifaidika kwa namna moja ama nyingine. Nikualike basi usiondoke pembeni ya TV yako Hebron TV tunapoanza hapa na mpaka mwisho tutakapokuwa tukihitimisha, basi utakuwa umepata jambo la kujifunza na jambo la kupata ili liweze kukusaidia. Sima Blessing, ndivyo ambavyo unavyoanza na wewe kuanzia mwanzo huu mpaka mwisho. Siku ya leo ni siku ya pekee sana, nikwambie kamkao mzuri sana ambao tumekuwa tukijifunza yaliyo mengi, na meza hii imekuwa ikiwa na watu wa thamani sana wakikuelekeza, wakikufundisha mambo mazuri na ya pekee. Siku ya leo tena tuko na mtu wa thamani sana kutoka kwa Bwana Mungu mwenyewe amemleta ili aweze kukupa maarifa, ili aweze kukufundisha, ili aweze kukuelekeza. Tupo na pasta wetu wa thamani sana, Pastor Frederick Muya, atajitambulisha jina lake, mahali anapotoka, na tukitokea hapo basi takuwekea mada mezani, ni mada gani ambayo tutakuwa tukiendelea nayo. Basi tuanze kwa salamu. Pastor, karibu sana ndani ya studio za Hebron TV.
Asante sana.
Nafurahi kukuona.
Amina, na mimi pia nafurahi.
Ni kweli.
Amina, asante.
Karibu sana. Ni siku nyingine tena ya pekee.
Na siku nyingine tutakutana hapa katika meza hii ya vijana.
Ehe. Ehe. Ni kweli.
Ni jambo la baraka sana, tunaamini wa vijana wanabarikiwa.
Ehe. Ndiyo. Ni kweli wanabarikiwa.
Amen.
Pastor, vijana wako mikononi mwako.
Amina.
Wasalimie.
Amina. Ni kusalimie kijana msikilizaji wetu pia wa Hebron Television.
Ndiyo.
Ni rafiki yako Pastor Fredrick Raymond Muya, na tokea hapa hapa Dar es Salaam Kimara, mitaa ya Kilungule A pale, tupo katika mlima usiotikisika.
Mm. Ndiyo. Mm. Ehe. Mlima usiotikisika.
Amen, amen. Yeah.
Mlima hautikisiki kweli.
Hautikisiki ule pale, hawajambo, wanawasalimia.
Wanasemaje Kimara, Pastor? Kila siku wewe ukifika hapa mimi nakuuliza habari ya vijana.
Yeah. Vijana wako salama.
Wako salama?
Watembelee siku moja hapa na wale wako imara.
Wanatikisika au wako imara? Wako imara.
Yeah, yes.
Ehe, Pastor, umesema unatokea Kimara, ni ENCC Kimara, mlima usiotikisika.
Naam. Yeah, ENCC Kimara. Yes.
Kuna mtu anakusikiliza sasa, anataka afike pale. Unaweza ukampa location kidogo, namna ya kufika, ndio?
Yeah, location ukitokea mjini Posta na Kariakoo, ukipita njia ya Morogoro utafika mahala panaitwa Korogwe, Kimara Korogwe.
Mm. Mm. Koro. Ndio.
Ukishuka pale, kama utakuwa unatumia usafiri wa pamoja, ukishuka pale utachukua pikipiki au ukiwa mjuzi wa kutembea unafuata ile njia ya zege, barabara ya zege inaitwa Magufuli Road.
Yes. Mm. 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 Ehe. Wanaita Magufuli Road.
Ya ukifika baada ya kuvuka daraja kwa juu panaitwa mtaa wa Kwangori, kuna petrol station pale, utaona bango letu na kanisa liko pale jirani.
Mm. Mm. Kwa hiyo kama umesema sasa mtu mzoefu wa kutembea, ina maana sio mbali sasa.
Almost ka dakika 10 hivi unakuwa ushafika, ya sio mbali.
Dakika 10, sio mbali. Lakini kwa sababu Dar es Salaam tumezoeshwa usafiri, ndio maana kuna bajaji ziko pale.
Ehe, ila kuna bajaji pia shilingi 500 tu.
Aha, unakuwa umefika pale.
Ya, unaweza ukamleta mwenye shida yote, mwenye uhitaji atakutana na Bwana Yesu.
Na akifika pale kituoni, maelekezo mengine labda.
Kituoni hapo ukishuka tu pale mtaa wa Kilimanjaro au Kwangori utauliza tu kanisa la ENCC mnaotikisika, lakini pia kuna bango letu pale.
Ndio. Mm. Liko barabarani.
Yes.
Ndio, kwa mwingine sasa anayetokea Kibaha huko anatokea Mbezi mwisho, ndio.
Natokea Kibaha pia utakuja ukipita Mbezi, ukipita Kimara unakutana na Kimara Korogwe. Baada ya kupita Kimara mwisho utashuka hapo hapo Kimara Korogwe tena.
Ndio. Usafiri anaotumia sasa kwa anayetokea kule, anayetokea Mbezi mwisho,
Anayetokea Mbezi, kama ukiwa na usafiri pia wa public utashuka hapo hapo, alafu utavuka barabara ukifuata Magufuli Road ya
ndio. Utaenda upande wa pili. Gari za moja kwa moja labda zinazotoka Mbezi au kutokea sehemu nyingine, ndio.
Gari za moja kwa moja huko ukitokea Mbezi kuna gari zinaenda Kariakoo kupitia Maji Chumvi, Mnazi Mmoja kupitia Maji Chumvi.
Kariakoo, eh. Ndio.
Kwa ukipanda ile ukishapita tu mzunguko ule katika U-turn yao pale chini, ukianza Magufuli Road, basi mwambie Kikonda mapema nishushe kwa Ngoli, maana ni jirani mno na Korogwe.
Na Korogwe.
Yeah.
Na maana mtu huyo sasa Akipanda daladala ambazo zinaenda Kariakoo hatatakiwa kunyoosha kwenda Ubungo.
Hapana,
Akifika Korogwe daladala hizo zinakata kwenda zinafuata barabara zinazo kumbe sio sehemu mbali kufika Pastor.
inakata kona inaenda. Yes. Amen. Sio mbali, sio mbali.
Tunafurahi kufahamu na tunashukuru kwa uwepo wako siku hii ya leo.
Yeah.
Ni siku nyingine tena Bwana anatupa sasa, tumekuja kwenye jukwaa letu la vijana.
Yeah.
Ehe.
Mm-hmm.
Kuna nini mwaka huu kwa taarifa ndogo kabla hatujaanza topic mezani?
Leo ni siku ni siku ya baraka sana.
Ehe.
Sasa tunapomzungumzia kijana tunatamani kuona ongezeko lake, na kama nilivyokuwa nikiwaandalia makongamano pia tuna mwaka huu tuna kongamano moja zuri sana, zuri mno.
Mm. Mm. Ndio. Ehe. Mm. Ehe. Ndio.
Ehe, kuanzia ile tarehe 10, 11 na 12 ya mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Bado muda tunao kidogo, miezi kama mitatu hivi.
Muda tunao, kwa hiyo ni vizuri kujiandaa mapema ili mtu usikose sababu ya kukufanya ukose kwenye yale ya baraka za Mungu.
Mm. Mm. Ni kweli? Mm.
Kwa jambo la msingi kabisa, iwe inagonga kengele ndani yako kwamba mwaka huu kuna jambo.
Mm. Kwamba mwaka huu kuna kongamano la vijana.
Mwaka jana tulikuwa 100, safarini maelfu.
Ndio. Ah,
Punde tu nitakuja niwatambulishe simu yetu, yes, lakini tunaenda kufanywa kwa maelfu sasa.
utakuja ututambulishie. Pasta, huu mzigo unatoka wapi? Mara zote nimekuwa nikikuuliza. Unajua vijana wana mambo yao na wewe unataka vijana wawe bora. Watu wasije wakasema Pasta Muya bwana kuna kitu anafaidika na vijana, labda ana taasisi yake ili anawapiga vijana.
Angels, hapana. Hakuna taasisi, ni jukumu tu kutoka kwa kanisa ambalo nimepewa. Na unajua sasa ukishakuwa na kitu au na nafasi fulani, basi inabidi utumie vizuri.
Ndio. Mm. Ulifanye.
Kwa hiyo ni mzigo ambao pia Mungu aliuona, na kweli na mzigo na vijana.
Mm. Mm.
Kwa kabla umri wangu haujaanza kuwa na mvi, basi kwa muda huu tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu.
Mm. Vijana wana matatizo au uliona vijana wana nini Pasta wake au mzigo unatoka wapi?
Vijana hawana matatizo, ila vijana hata Mungu mwenyewe aliwanena.
Ndio.
Nadhani tukiendelea hapo mbele tutaona hata kusoma ile Zaburi ya 119 ile unajua inavyosema, leo tutasimamia ile sana.
Mm. Ndio. 119 umekuja. Tutalikuwa leo.
Jinsi gani kijana, ina maana kama hakusafisha njia yake, njia yake itachafuka.
Ndio. Mm. Aha.
Ni kama mtoto ambaye kama hakumpeleka shule atakuwa hajui chochote, atakuwa mtu ambaye ni ignorant, yani hana unajua ignorant ukitaja kwa Kiswahili linatutisha, ujinga, ili kuondoa ujinga ndani yake.
Mm. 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 Ana ufahamu wa mambo, anakuwa Ni kweli.
Mm-hmm.
Hicho ndo sasa mzigo kaja ndani yako na Mungu akauweka kwamba sasa vijana wapate maarifa, vijana waweze kuenenda pasipo kupapasa papasa.
Yeah. Yes.
Pasta, sasa hii ni Sabaoth na hatima yake, na tukizungumzia Sabaoth mara zote kwa kusema kwamba ni jeshi la Bwana, jina la maagano ambalo vijana wamepewa na baba yetu Bishop Dr.
Yes.
Manase DM, na yeye amekuwa na mzigo na vijana sana, vijana wawe bora.
Sana.
Bila shaka kwenye kongamano hili utatuambia, sidhani kama anaweza akakosekana.
Kabisa. Hakosi, hawezi kutuacha.
Yeah.
Naamini yuko pamoja nasi, na kwa kuwa pia kalenda hii ametushirikisha yeye vizuri, naamini ipo katika ratiba zake.
Ndio. Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo hatutamkosa.
Na ili jeshi liwe imara.
Yes.
Pastor, sasa turudi mezani hapa, mada yetu siku hii ya leo, tuangalie baadhi ya mambo kidogo.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi kwanza niendelee kusema kwamba nilifurahi sana ulivyonikubalia kwamba utakuwepo hapa, na najua kuna mambo mengi tutajifunza, na kijana anayetutazama basi anayetufuatilia atapata jambo.
Amina. Kabisa.
Yes.
Kabisa.
Kijana unayetutazama wakati huu, tuende pamoja, tupande pamoja. Tunaanza mada yetu nzuri kabisa ambayo tutaenda kuangalia ni jinsi gani, baada ya jinsi gani tutaangalia ni kwa namna gani basi na wewe uweze kwenda kwenye yale. Pastor ameshatutambulishia kitu cha thamani sana kwenye Zaburi ya 119. Tutaanza kwa kuisoma. Tutakapoisoma and then basi tutarudi kuendelea kuangalia mambo tofauti tofauti. Pastor, sasa kwa kuianza hii mada kama ipo karibu sasa, tuisome hiyo Zaburi ya 119 alafu tuingie kwenye mada yetu siku hii ya leo.
Amen.
Najua ni mada nzuri sana na Biblia imeandika mambo mengi sana kuhusiana na vijana.
Amina. Yeah. Bibi, yeah. Imeandika kila kitu kumhusu kijana.
Kuhusiana ndio.
Kwa hiyo kijana ana jukumu tu la kufuata neno la Mungu.
Neno la Mungu, jukumu lilo kubwa.
Kitabu cha Zaburi 119 tuisome hiyo.
Zaburi Tukishaisoma hapo sasa tuanzie hapo.
Tukishasoma, tuanze kuona Zaburi ya 119, ngoja nifike hapo.
Zaburi ya 100. Ndio. Jana mimi nifungue kabisa ili tukisoma, ili tusome kwa pamoja.
Hebu fungua, utanisaidia mengine kusoma. Umefika?
Zaburi ya 119 ni mstari wa Wa 9 eh?
9.
Sawa, hapa mimi ya kwangu hii hapa, nianze sasa kuisoma Zaburi 119 mstari wa 9.
Amen.
Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako.
Lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Pastor.
Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako.
Ehe. Ehe. Mm.
Unajua kijana
Ehe.
amekuwa akitazamwa kwa sura nyingi.
Mm.
Vijana, hata mtu akiwa anaharibikiwa, anaharibikiwa wakati wa ujana.
Ehe.
Na mtu anayedharauliwa, dharau yake huanzia katika ujana.
Mm. Mm.
Anayeheshimiwa, heshima yake inaanzia kwenye ujana.
Ikiwa na maana sasa Pastor, ukiwa mtoto kuna baadhi ya mambo watu wanakuangalia, bado unakuwa.
Yes.
Bado unakuwa. Aha, sasa turudi hapo.
Lakini kijana tayari kuna tabia fulani zinaweza zikastiki ndani yako.
Mm. Aha.
Kwa hiyo kwenye ujana mtu huyu anakuwa tayari ana ufahamu, ila kuna vitu tu anapungua.
Mm. Ehe. Mhm.
Ufahamu anao, ila kuna vitu hajui.
Ndio.
Sasa kama kuna vitu haujui, ili uweze kuwa mtu bora, ufuate wanaojua.
Mm. Ndio. Ehe.
Kama hautakuwa na uwezo wa kuwafuata wanaojua au wenye uzoefu, ndio sasa njia yako inachafuka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa anasema ni jinsi gani kijana, ina maana njia ya kijana inaweza kuwa ina mazonge mazonge mengi, lakini akifuata mtu ambaye anajua kule ambako huyu kijana atapita, atakuwa kijana bora.
Mm. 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 Pasta, hili neno tulirudie tena.
Yeah.
Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Hii ni njia ya kwake kijana mwenyewe, kijana mwenyewe.
Ndio ya kijana kabisa.
Sasa jinsi gani aifuate?
Aifuate.
Kwa kutii akilifuata neno lako.
Hapa sasa ni jibu.
Ehe.
Jinsi gani kijana aisafishe njia lake ni swali, lakini kwa kutii tayari tunaanza kuingia kwenye jibu.
Njia yake. Ehe. Jibu ni kwamba kwenye jibu.
Kwa kutii akifanyaje?
Ehe.
Akifuata neno lako Mungu.
Neno lako. Na maana neno hapa ni neno la Mungu.
Neno lako hapa sasa anaongea na Mungu.
Mhm. Mm.
Sawa, kwamba neno lako Mungu ndio lifuatwe, kijana aweze kuwa msafi.
Sasa hapa tumepata jibu Pastor, kwamba kuisafisha njia ni kwa kutii. Sasa nirudi hapa Pastor. Ni kwa namna gani kijana anaweza akawa mtii sasa?
Kijana anaweza kuwa mtii.
Kumbuka hapa inapofika kwenye stage fulani hivi ya ujana, ndo pale ambapo kijana huwa anaona mimi tayari niko kwenye level fulani ya kuwa nayaweza mambo, nayajua mambo.
Kijana anajua kila kitu.
Sasa anajua kila kitu. Sasa hapa kuna kijana anakusikiliza na pastor uko hapa, uelekeze jambo. Tuanze kwa kutii.
Okay, mimi niseme tu kijana anaweza kabisa kuwa aliyesafisha maisha yake.
Ndio? Ehe.
Kwa namna gani?
Ndio.
Kwa sababu tuna vijana wengi katika Biblia.
Mm. Yes.
Mimi huwa najifunzaga kwa hao.
Mm.
Ukianza kumwangalia kijana anaitwa Samueli.
Ehe.
Samueli alianza kwenye utoto akiwa na Eli.
Mm. Mm.
Alipofikia ujana, nadhani Samueli wa kwanza mlango wa 3, ukianzia pale utaona Samueli huyu hajui kusikia sauti ya Mungu.
Ehe. Mm. Mm. Mhm.
Na ni nabii ambaye ana sifa kubwa katika Israeli na taifa hili na dunia nzima.
Ehe. Ehe.
Ana sifa kubwa, lakini alikuwa hajui vitu.
Eh.
Na ndio pale tunaona Mungu anamuita Samueli.
Mm.
Samueli haelewi somo. Inamgharimu Eli baada ya kuona mtoto huyu anaitwa, huyu kijana anaitwa kwa mara ya tatu.
Mm. Mm.
Kwa ujuzi wake sasa akaona, zamani nilikuwa nasikia sauti ya Mungu kwa staili hii.
Mm. Eh.
Hebu nimuelekeze kijana. Kijana, saa hii ukiitwa usiniamshe.
Mm. Mm.
Wewe mwambie tu Mungu, nena Bwana, mtumishi wako anasikia.
Aha. Mhm.
Samueli anaanza kupata uzoefu hapo, anapata ujuzi wa mambo.
Wa mambo. Ehe.
Kumbe kuna wakati mwingine sio kila sauti ni ya wanadamu, sauti nyingine ni Mungu anataka kusema na mimi
Mm. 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 Na hapo sasa Samueli akawa ametii sauti ya Eli, ya yule aliyekuwa anamuongoza.
kabisa. Yeah.
Ina maana sasa kwa kama Samueli asingetii, na kuna njia ambayo itakiwa aisafishe aweze kuifuata, kuna kitu hapo kingekwama.
Never asingesikia sauti ya Mungu. Mungu asingesema naye.
Asingekuja kusikia sauti ya Mungu.
Kwa sababu kama ndio hivyo, angeongea naye alivyomuita mara ya kwanza.
Mm. Ehe.
Alimuita Samueli, Samueli.
Mm.
Akasema mimi hapa.
Mm.
Akaona naye niita ni Eli.
Aha.
Anamwamsha Eli.
Mm.
Kwa kama asingetii akamdharau Eli, Samueli tungesahau habari yake.
Mm. Yes. Eh.
Na Mungu anaweza kutafuta mwingine kwa mtu asiye na utii.
Eh. Ni kweli?
Anakuacha.
Ni kweli Pastor?
Kabisa.
Mungu kwa mfano kama Samueli alikuwa amewekewa kusudi kubwa, ukikosa utii Mungu anata ndio Ehe.
Bwana, tunaona kwa Musa. Musa aliambiwa na Mungu awapeleke wana wa Israeli wapi?
Kanaani.
Alifika Kanaani?
Hakufika.
Hakufika. Kwa hiyo Mungu anaweza kugairi, lakini achana na hapo tu. Musa huyu huyu tena, turudi nyuma zaidi.
Ehe. Ndio.
Anatoka kwa baba yake mkwe Yethro.
Mhm. Mm.
Wanafika kwenye nyumba ya wageni.
Ndio.
Musa huyu kuna kosa ambalo hakukaa vizuri, alichofanya ni nini?
Eh. Mm.
Mungu mwenyewe alitaka kumuua. Kwa Mungu ana uwezo ukiwa kama una chochote kusudi lake litimie.
Wa kufanya chochote anachokiamua ili kusudi lake litimie. Ndio.
Ukiwa hauna utii, Mungu anakuacha.
Mm.
Na ndio maana hata Sauli mwenyewe anaambiwaje? Utii ni bora kuliko mafuta ya beberu, kuliko dhabihu.
Kuliko kwa kijana hapa sasa, ili njia yake iweze kunyoka na kufanikiwa katika mambo yake, anatakiwa atii, na ili atii ni kusikiliza wale ambao wanazijua njia tayari.
Waliofanikiwa hena wanaojua njia.
Eh?
Ndio maana hata Yesu tunamtii kwa nini?
Mm. Ehe.
Yeye ametoka mbinguni.
Ehe.
Hakuna mwanadamu aliyeenda mbinguni akarudi.
Ehe.
Lakini Yesu ametoka wapi?
Eh.
Mbinguni. Kwa hiyo tukifuata yeye, anasema ni njia, kweli na uzima, tunafika bila kupotea.
Eh. Eh. Pastor amenikumbusha jambo hapo ulipozungumza habari ya Yesu wakati tunaendelea mezani. Nikasikiza mtu mmoja alikuwa na hoja fulani.
Ndio.
Akasema hivi wewe ushasoma popote kwamba Yesu ashahudhuria kwenye msiba wote? Akasema unaye mtu ana mtu naye na hoja, hebu ngoja nimsikilize kidogo.
Alihudhuria msiba wa Lazaro japokuwa akamfufua.
Nikasema sasa sikiliza sasa alichosema, unaona? Sasa alivyosema sema harusini Yesu alienda, unaona? Lakini msibani ambapo watu wanaenda kulia Yesu kwa sababu yeye ni uzima na ufufuo, alikokuwa anaenda alikuwa anaenda kufufua, sio kwenda Kwa hiyo pastor amezungumza habari ya Yesu, kumbe tunamfuata kwa sababu yeye tayari kuna njia nyingi ambazo kwa kijana akikaa vizuri anaweza akawa majawabu ya mambo yaliyo mengi hasa kwa kutii.
Yeah, yeye ni njia kabisa.
Pastor, sasa turudi kwenye kingine sasa. Tumesema namna gani anaweza kutii, tumeshajifunza hapo.
Ndio.
Pastor, kuna kitu moja ambacho tunaweza tukasema hapo, kuna kulifuata neno.
Kulifuata neno sasa.
Ehe. Mm.
Tukirudi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, kuna mtu hapa tunamkuta anaitwa Yakobo.
Ndio. Mm. Yakobo.
Walilelewa wakiwa wawili, Yakobo na Esau.
Ndio.
Hawa walifundishwa amri na sheria za Mungu.
Mhm.
Ndio maana Rebeka alikasirishwa na Esau.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafuata wanawake wengine, na mwenyewe pia alijua ni kosa. Ndio maana walipoona kwamba anakosa kibali kwa wazazi wake, akaongeza mke mwingine, naye pia ni kosa, mtoto wa uzao wa Ishmaeli, akizani kwamba Ishmaeli ni ndugu yake na Isaka, kumbe anazidi kupotea.
Eh. Ehe. Eh.
Sawa.
Eh.
Kwa hiyo Yakobo alikuwa mtii, alikuwa akikaa na mama yake, anaona kila akitumwa mtii Yakobo.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mungu akaona, Rebeka akaona hapana, huyu Esau hastahili kuwa na fungu la haya la mbaraka wa mzaliwa wa kwanza, acha tu ni apatiwe Yakobo.
Mm. Mhm. Mm.
Na ukisoma sasa ule mstari wa mlango wa 28, kitabu cha Mwanzo 28 mstari wake wa 7, 28 mstari wake wa 7, Biblia inasema,
Wa Mwanzo. Ndio. Ehe. Mwanzo 28 mstari wa ndio.
na ya kuwa Yakobo amewatii babaye na mamaye, akaenda Padan Aram.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaanza kuona utii wa Yakobo.
Ehe.
Na ili ujue Yakobo ni mtii, hata akiwa kwa Labani.
Eh. Eh.
Labani alikuwa na miungu yake, lakini Yakobo hakufuata miungu ya Labani.
Eh.
Kwa akatii kwanza.
Eh, eh.
Sio jambo dogo kwenda mahala hupajui.
Eh. Eh.
Unasema hawa wazee pengine wanapoteza mambo, wanapoteza muda.
Mm. Unatii alafu unalishika neno.
Unalishika neno. Kwa ametii afu kwenda kule pia akalishika neno la Mungu alilofundishwa.
Neno. Eh. Aha.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokuwa, lakini pia kuna mtu mmoja nampenda anaitwa Timotheo.
Mm. Ndio. Timotheo.
Timotheo.
Mm.
Ukisoma katika kitabu cha Timotheo unaona jinsi ambavyo Paulo anamsifia Timotheo.
Mm. Ehe.
Anasema imani ile uliopewa na bibi yako na nani na mama yako.
Eh. Yako. Eh. Eh.
Ina maana
Eh. Timotheo.
Timotheo alitii alivyofundishwa na baba yake, na mama yake na bibi yake.
Eh. Na akalishika lile neno ambalo alikuwa. Eh.
Kwa hiyo tunaona Paulo anaanza kuona kijana aliyetengenezwa, lakini kwa utii wake akawa kijana bora.
Mm. Aha. Mm. Mm.
Kwa Paulo hakupata shida kupandikiza ya kimungu kwa Timotheo, kwa sababu tayari kuna msingi.
Tayari ambao ulikuwa sasa Maisha ya vijana wengi pasta ambao tuko nao katika kizazi hiki, unaona ni kweli kuna mtu anaweza akawa anafurahia maisha ya kawaida ya kiroho, mambo yanavyoenda, lakini wanakuwa na aidha ni ubutu wa mafundisho au kutokukubali hilo neno likae ndani.
Ndio.
Bila shaka hicho ninachokiongea kipo. Sasa hiyo tatizo inakuwa ni kwamba wanachoamini ni kwamba ni kwa ajili ya watu, kwa mfano labda wachungaji ndio washike hayo maneno. Sisi vijana bana, kuna mambo yanayotuhusu. Kwa namna ya kulifata neno wape kidogo kwa dakika chache, you know.
Sasa hilo ni kosa ambalo vijana wengi wanalifanya, hasa vijana wa kanisani.
Mm. Mm, mm, mm,
Vijana wapo kanisani, kila siku wanafundishwa, kila siku wanaelekezwa na watumishi wa Mungu, lakini yeye anaweza kuona kwamba kwangu mimi ni gumu, ili jepesi kwa mchungaji.
mm, mm. Eh. Mhm.
Lakini shida sio mchungaji angeweza kunyamaza akamshika Yesu wake, akamwabudu, akamuomba, akaenda mbinguni.
Mm. Mm. Ehe. Eh. Mm.
Lakini kilichomuweka ni kuwaelekeza wengine waweze kumfuata Kristo aliye njia ya kweli na uzima, ili waweze kupata matunda yaliyo ndani ya Kristo.
Mm. Aha. Mm.
Na tunaambiwa siku zote kwamba tunapokuwa tunamfuata Kristo kuna matunda, na sisi pia tunatakiwa kuzaa matunda, na matunda yetu yanatakiwa kudumu.
Matunda, eh. Mhm.
Anasema matunda yenu na yadumu.
Mm. Na yadumu.
Kwa hiyo issue kubwa hapa, vijana ambao wananisikia hasa, na wengine wapo makanisani lakini hawasikii.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Sasa lakini ukisikia neno la Mungu ukalifuata, ukaliishi, hilo neno linakubadilishia maisha yako, linabadilisha, lakini kwa kusikia na kutii.
Mm. Ndiyo. Eh. Kwa kuna umuhimu wa kijana kulijua neno la Mungu kibinafsi, unaona, ili kwamba asione labda mchungaji wake anaongea ongea mambo ambayo hayapo, unaona.
Kabisa. Ndio, yeah.
Neno la Mungu kwa kijana lina faida katika mambo yake, labda hawajaona faida yake, labda pastor wafundishe faida, ndio.
Lina faida kubwa. Neno la Mungu lina faida kubwa, tena sio kwa kijana tu.
Eh. Mm. Ndio.
Neno la Mungu lina faida kubwa kwa kila anayelifuata, kwa sababu kila neno lina fungu lake, lina portion.
Kwa kila anayelifuata. Eh.
Kila Biblia inasema pia katika Timotheo nadhani wa pili mlango wa 3 mstari wa 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu, kuwaadibisha.
Eh. Mm. Kila andiko. Ehe. Eh.
Kuna zile sifa zinazotajwa pale, mtu akiwa amelifuata neno la Mungu ndani yako, lile neno lenyewe kuna vitu lina create,
Mm. Ehe. Mm. Aha.
linatengeneza vitu, neno lenyewe.
Linatengeneza. Ehe. Neno.
Yeah, ukilitii neno la Mungu.
Vitu kama vipi sasa pasta? Unajua mtu anaona labda ni vitu gani neno tu, mimi nilishike neno, vitu gani ambavyo naweza vikanisaidia yani.
Okay.
Unaona?
Sawa. Kwa mfano Biblia inasema katika Zaburi kwamba Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka nini?
Mm. Eh? Mm. Mm.
Neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Neno lako nisije nikakutenda dhambi. Eh? Eh.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa cha msingi, ukiwa na neno hautendi dhambi kijana, hautatenda dhambi.
Mm. Mm. Ehe, ehe. Mm.
Na hiyo ni faida ya kwanza.
Faida ya kwanza.
Lakini pia ukiliishi neno, Biblia inasema neno yenyewe ni kama mvua inaponyesha kwenye moyo mzuri wa kijana aliyekubali kufuata neno la Mungu, linachipusha.
Ehe. Eh. Mm. Mm.
Kuchipusha hapa sasa tunaendelea kwa kina, utafanikiwa.
Mm.
Na ukileta kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 pale anasema itakuwa, napenda lile neno itakuwa, mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kushika kutenda sawa sawa na neno lake, nini kinatokea?
Mm. Mm. Eh. Eh. Utakapo. Eh. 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 Eh.
Mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa shambani, mtabarikiwa sijui kwenye biashara, kila mahara.
Eh. Mm.
Kwa vijana wengi wana struggle na baadhi ya vitu, lakini kwa sababu ya maisha yao kutokuwa safi na mengine yamepingana na neno la Mungu, wanajikuta wanakosa mema mengi sana ya maisha yao.
Mm. Mm. Sasa tuanzie wapi sasa pasta kuwarejesha kundini na kuwaelekeza, kwa sababu kuna vitu sio kosa kabisa hapa, sio wote. Unaona watu wanatoka sehemu mbalimbali, unaona, na kama kuna ugumu ni ile neno kuwa ufunuo sasa uweze kukusaidia. Kwa hiyo sio kaona kijana unaona, kijana usio mtii, kijana ashiki neno la Mungu.
Lakini pia kwanza,
Kumbe kuna vitu kama hivi hajavijua, hajapati au mafunuo.
ufunuo.
Namna gani sasa mnawasaidia sasa?
Sasa ufunuo mara nyingi
Ndio. Mm.
unaletwa na mtu
Mm.
mwenye nguvu za Mungu Kwa mtu anayetaka kusaidiwa.
Ehe. Aha.
Kijana anaweza siwe na ufunuo, lakini ndio pale nasema kutii.
Eh. Aha.
Ukimtii baba yako wa kiroho, ukimtii mtu ambaye unaona kabisa amepatia kwenye maisha yake, anamfuata Mungu vizuri, huyo anaweza kupata mafunuo ya kukusaidia wewe, ili ukitii upate faida zilizo ndani za ufunuo uliotoka kwa Mungu.
Ndio. Mm. Ehe. Wewe. Eh. Sasa wewe ukubali kuwa kwamba ikija ikae ndani yako, alafu kwako sasa wewe ije yote ikuzalie wewe mema.
Ehe, ehe, utii ndio. Ehe, na ndio maana tunawachia wachungaji kwa sababu kuna mafunuo mengi wanayapata.
Kumbe yes. Mm. Mhm.
Kwa hiyo yale mafunuo yanaweza kuwa fungu la kumsaidia kijana mmoja ambaye pengine alitaka kuanguka, alitaka kupoteza mwelekeo, alitaka kuharibikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Wengine wanafanya mambo maovu, si kwamba hao wanapenda kuyafanya hayo maovu, kwa sababu tu wamekosa neno la Mungu.
Mm. Ndio.
Na shetani alivyo anavizia wakati wa changamoto ya mtu ili aweze kumpata huyo mtu.
Aha. Ah. Mm.
Wengi walioingia Freemason, walioingia kwenye mambo ya uchawi na uganga, walioingia kwenye wizi na utapeli, shida yao ni nini?
Mm.
Ni pesa.
Ni pesa.
Lakini wangekuwa na njia nzuri ya kupata pesa, wasingeingia huko.
Eh.
Sasa
Sasa kumbe sasa kijana anaweza kaitumia neno kama silaha.
ya neno ni silaha nzuri, silaha nzuri kwa sababu lenyewe tu linaongea wazi.
Eh? Eh. Eh. Ndio. Mm.
Ukisoma neno la Mungu linaongea kwamba tukimfuata Mungu, tukimfuata Yesu, yeye anakuwa inasema wazi kwamba neno la Mungu sawa, lina makali kama upanga ukatao kuwili, hata kuzigawanya nafsi na roho.
Mm. Nina. Ehe.
Lakini pia Mungu anasema katika Zaburi anaifundisha mikono yetu vita.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ukilishika neno la Mungu tunafanywa hata mikono yetu, ukionekana hivi unakuwa kama yaani una utisho wa tofauti.
Eh. Mm. Unauti. Ehe.
Hata adui akija kinyume na wewe, ndani yako kunakuwa na hizo silaha za Mungu zinazofanya kazi automatically.
Eh. Eh.
Sasa inakuwa sio uwezo wa kibinadamu tena, ni ule ujuzi wa Mungu.
Eh. Eh. Ndio. Pastor nani?
Unajua kuna vita nyingine Baraka, ukiambiwa ukubwa wa adui yako unaweza usisubutu kupigana naye.
Eh, ndio. Ehe. Eh. Ndio. Ehe.
Na Mungu au maadui hao, niseme tu, si kwamba hawapo, wanatuzunguka, wanatuwinda.
Mm. Wapo. Wapo. Ehe.
Kuna wakati mwingine pengine ushawekewa hata sumu, wakati mwingine ushawekewa mitego mingi ya muovu, lakini haikukudhuru kwa sababu neno la Mungu limefanya kazi.
Eh. Mm.
Na ndivyo inavyosema kwamba tutakapokula vitu vya kufisha na vitu vya namna kama hiyo havitatudhuru, kwa sababu neno linafanyika kuwa msaada ndani yetu.
Lime Pastor, hapo sasa nakumbuka Yesu wakati anashuka kwenye maombi anakutana na shetani.
Ehe, ya.
Unaona? Kwa hiyo ndo hapo ni neno la Mungu lijawe kwa ndani kwa wingi ndani yenu. Yesu ndo akafanya silaha labda hapo Pastor, hebu tuzungumzie kwa kipande hapo. Eh?
Ehe, ni Mathayo, Mathayo mlango wa 4.
Eh, eh. Eh.
Ukianza kusoma pale alipotoka akajazwa na Roho akaingia nyikani siku 40 kafunga.
Ndio. Eh. Yes. Ehe.
Na ile kufungulia tu, kabla ya kufungulia, siku ya mwisho tu ya maombi yake anakutana na shetani baada ya kukutana na Mungu.
Eh. Eh. Ehe. Ehe.
Na hii kuna funzo nyingi kwenye hilo andiko Baraka.
Mm. Ndio hapo. Yes.
Kwa sababu gani?
Mm.
Funzo la kwanza ni tusiende tu tukaomba alafu ukawa umeenda na matarajio yako.
Mm.
Wengine hata tu mabinti vijana anaomba labda pengine apate mtaji, alafu kwa haraka akaupata huo mtaji au akaletewa, nitumie lugha hiyo, alafu bila kuwa na ujuzi sasa wa neno la Mungu, kumbe huo mtaji unakuja kwa njia isiyo sahihi.
Eh. Eh. Mm. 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 Eh. Ah. Aha, ndo hapo sasa. Huko una mahitaji yako umepeleka mbele za Mungu, unakutana na kwa unatakiwa upambanue. Je, haya ni majibu ya maombi yangu au nimekutana na kitu kingine?
Acha mengine yakupite.
Aha.
Acha kama unahitaji hilo, lakini acha mengine yakupita.
Mm.
Mengine sio sahihi, yanakuja ikiwa na mitego.
Ehe, sasa hapo mm.
Wewe ni kijana siku hizi unaona kuna mashuga mami wengi wanaitwa.
Mm. Mm.
Haya, umeomba kwenye maombi ukutana na mama hapo kapaki vyeite yake.
Wanaita mshangazi huko mtaani.
Wanaita hivyo.
Wapo wanapita mtaani huko eh.
Umeona sasa. Alafu anaanza kukuahidia vitu vingi, alafu unasema ndio maombi niliyoomba.
Eh. Kijana akili yake inaharibikiwa sasa hapo, unaona?
Inaharibikiwa kabisa kabisa.
Eh. Lakini angekuwa amelishika neno la Mungu hapo, angetambua hapa kuna kijana mwenzangu aina yangu anaitwa Yusufu wa Biblia eh?
Kabisa kabisa.
Eh, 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 eh,
Alimkimbia mama mmoja hivi kule kwa Farao, kule Misri kwa Potifa.
ndio eh,
Kwa hiyo hilo Kwa sababu mtu ana neno, na ndio maana nasema neno la Mungu na lijawe kwa wingi ndani yenu, kwa wingi, sio kwa uchache, kwa wingi.
Eh. Kwa ndani yenu. Eh. Yes. Eh.
Likiwa ndani yako, automatically ile maneno au sema lile neno la Mungu linafyatuka wakati wa kupambana na adui, automatically linafyatuka ndani yako kabisa.
Mm. Eh. Na adui yako ndo linakuwa msaada kwako. Ndo hapo tulikuwa tunakuja hapo ulikosema kwenye Mathayo sura ya 4. Na Yesu naye akamshinda adui akimwambia imeandikwa.
Imeandikwa, imeandikwa.
Hapo ndo nilikuwa nataka pasa useme hayo maana kwa maelezo.
Niendelee. Nimesema kitu cha kwanza ni hicho, ujue kwamba unapokuwa unaomba usiende na kile ambacho target yako, yani usimfanye Mungu akate kona aingie kwenye mkondo wako, ila wewe maombi yako ya kuingize katika mkondo wa Mungu.
Mm. Eh. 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 Mkondo wa Mungu.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu ukiingia katika mkondo wa Mungu, ukikutana na changamoto yoyote, kikwazo chochote, jaribu lolote, neno linatenda kazi ya kukusaidia.
Mm. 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 Linatenda kazi.
Sawa? Lakini pia tunaposoma hiyo habari ya Yesu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 4 ya kujaribiwa na Ibilisi Shetani, kuna vitu vinatajwa pale kama vitatu.
Mm. Eh. Ndio. Mm. Eh. Ndio.
Cha kwanza alijaribiwa kwa habari ya mkate, chakula, kwamba kijana unahitaji gani sasa hivi?
Mm. Ndio. Mm. Eh.
Kama unahitaji pengine mtaji, unahitaji sijui uwe, unatumia lugha umejipata, ujipate.
Eh. Eh, ujipate. Eh. Eh.
Fuata maelekezo ukipingana na yale ambayo ni tamaa yako mwenyewe, bali fuata kile ambacho Mungu anatamani kitokee na kizaliwe kwako.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Sawa?
Ehe.
Kile ambacho unataka kizaliwe kwako, weka tageti yako.
Mm. Eh.
Weka tageti yako na Mungu atakusaidia.
Mm. Ehe.
Usifuate tu. Leo hata mtu aenda kuomba mke au mme, tayari kamuona dada fulani hivi ndo anaanza kuomba.
Ndio. Yes. Eh. Ehe.
Akimuona ndo anaenda kumuomba Mungu, nithibitishie yule ni sahihi au sio sahihi.
Mm. Mm.
Ndio maana wakati mwingine Mungu anakaa kimya.
Mm. Mhm.
Unaona huyu kaona, keshapenda.
Mm. Eh.
Pengine ushaanza kuongea naye, ndio baadaye unaanza kukumbuka habari ya kumwambia Mungu.
Eh.
Lakini kawaida anza na Mungu wako kwanza, ndio anayejua aliye bora.
Mm.
Anasema mke mwema, hata mme mwema anatoka kwa nani?
Mm.
Kwa Bwana.
Ehe. Kwa hiyo sasa ni hiyo ni hitaji, umeenda shetani anakuletea jawabu kutokana na uhitaji wako. Yesu hapa anaonekana huyu Yesu amefunga siku nyingi hapa, ana njaa kijana huyu, kuna mahali hapa kuna kitu achezeshewe hapa.
Uhitaji wako. Anatakiwa achezeshewe kete. Nakumbuka ana miaka 33, bado kijana na yeye hapo. Yakobo mwenyewe anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe.
Ndio. Na tamaa ndio. Yes.
Tamaa yako, unataka nini? Unataka nini? Sawa. Kile unachokitaka hicho ndicho ambacho kinaweza shetani kukuletea kwa haraka kwanza.
Eh. Eh. Ehe.
Sasa zingatia, shetani akileta ukiwa na ufahamu wa neno, utajua hiki ni cha shetani, hiki naachana nacho, hata kama ni kizuri unipite, sikuhitaji.
Yes. Eh. Ehe. Ndio. Mm. Eh.
Lakini kama hauna ufahamu wa neno, ndio maana vijana msome neno la Mungu sana.
Eh. Eh. Ehe.
Neno la Mungu litakusaidia.
Eh. Pasta waambie sasa nakupa dakika chache, naona mzigo wako.
Anasema neno la Mungu ni taa, ni taa, na kijana yupo katika giza.
Eh. Ehe.
Kama hana taa ya neno la Mungu hawezi kufika popote.
Ndio.
Haya macho ya mwili yanatudanganya, lakini macho yale tunayomulikiwa na Mungu yanatufanya kuona mahala tusipoona.
Ni kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na mapana, tutakuwa na ufahamu.
Aha. Mm.
Kuna wakati mwingine unaweza kuonekana mtu ambaye uko creative sana, au nitumie neno uko na ufahamu mkubwa, lakini sio wewe, ni Mungu ambaye ulifuata neno lake.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Eh. Eh.
Watu wakasema huyu mjanja mwezi huyu.
Eh.
Unamwona Daniel.
Eh.
Daniel akiwa katika Babeli, kinachomfanya Daniel anakuwa bora katika vijana wote, bora katika watu wa Babeli wote na Wayahudi wote, ni kwa sababu Daniel alikuwa na neno la Mungu ndani yake.
Ndio. Mm. Eh. Eh. Ndani yake. Na na alikuwa amelishiba kweli.
Sawa? Neno.
Biblia inasema kwamba hata ilipofika kipindi Daniel akaenda akasoma akasema haya sasa ni majira. Sasa ina maana kijana akiwa amejawa na neno na analifuata ataona majira sahihi, kitu cha kufanya katika wakati sahihi.
Anajua majira. Kabisa.
Na ndio.
Nampenda sana Daniel. Yaani ukisoma habari za Daniel unaona, na Biblia inasema waliitwa wakiwa vijana, uchukua vijana ambao wako na ufahamu.
Ehe. Eh. Eh. Ndio. Mm. Yes.
Kwa vijana wenye ufahamu ni hao wakina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego.
Eh. Eh. Maisha ndio.
Wakachukuliwa.
Mm.
Hawakufuata kama vijana wengine. Wengine wakati wanashangilia vyakula vya kifalme, vyakula vya Nebukadneza, wao wana tageti zao.
Aha. Mm. Mm.
Sisi tuna neno la Mungu ndani yetu.
Aha. Ndani yetu ambacho eh.
Ukimwangalia Yusufu, kinachomfanya Hata anakuwa mshindi kiwango kile, ndani mwake anasema nifanyeje jambo.
Mm. Mm.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 39, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu?
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ina maana huyu kuna kitu amepandikiziwa ndani yake na kipo na anajua anachokilinda.
Kuna kitu Ehe, Yakobo alifanya kazi.
Unaona? Embe, eh.
Kumbuka Yakobo alikuwa anatii neno, akawafundisha wanawe amri na sheria za Mungu kwamba hampaswi kumwasi Mungu wenu.
Eh, ndio. Eh, ni kweli. Eh.
Ya, amini ukimwangalia Yusufu naye anaishi hilo neno, ametii kwa baba yake.
Mm. Kile ambacho eh kijana eh, eh.
Piga picha pale sasa, ndio Rubeni amekutana na mama Potifa. Baraka.
Pasta, vijana wanakufurahia sana. Kijana unayetutazama, tuko na Pasta Mue hapa, ni pasta wa vijana.
Amen.
Mara zote tumekuwepo hapa akikuelekeza yaliyo mengi sana. Kwa hiyo kaa mkao wa kujifunza sana, na anawapenda vijana, na mimi pia anawapenda vijana, ndio maana tuko hapa. Mungu anakusudi na kijana ili usipotee, ili usiweze kuingia kwenye mtego ambao haufai. Sasa pasta, turudi tena hapa. Tumewafundisha yaliyo mengi. Neno la Mungu limewasaidia vijana, akiwa nalo umewapa faida hapo. Unaona vijana wa sasa kuona fahari namna gani kijana anaweza akaona fahari akiwa amejawa na neno la Mungu na linamsaidia.
Ndio.
Kuna ufahari wote vijana wa sasa wanaona, au unawaambia nini Pastor?
Mimi niseme kwa vijana ambao wamefuata neno la Mungu kuna ufahari mkubwa.
Ndio. Kuna ufahari.
Labda tusome niwathibitishe kwa andiko.
Ndio.
Hebu kwanza kwa tufungulia kitabu cha Zaburi.
Mm. Zaburi.
Tutasoma Zaburi mlango wa 19 mstari wa 7 hadi wa 14 na nitamaliza na Zaburi ya 37.
Mm.
Tuanze hiyo 19 kwanza.
Zaburi 19.
Mstari wa 7. Soma hapo hadi wa.
Nione kama
Utaona jinsi ambavyo kijana anaweza, yani, au ni mfano wa kijana ambaye aliona fahari kwa neno la Mungu.
Zaburi 19 mstari wa 7. Nisome sasa.
Soma.
Anasema sheria ya Bwana ni kamilifu.
Sheria ya Bwana ni kamilifu.
Ehe, huiburudisha nafsi.
Huiburudisha nafsi.
Nafsi. Sawa? Hapa simu yangu imenani kidogo hapa.
Huiburudisha. Umeona? Kwa hiyo hapo ukistiki tu kwamba huyu ni kijana ambaye
Kuna sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Narudi hapa pa sasa, turudi hapa.
nafsi yangu. Kwa hiyo angalia uone.
Haya, hii hapa. Anasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Ndio.
Unaona? Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Amina. Kabisa. Umeona? Huyu anajivunia, huyu ni kijana tu, sawa?
Ana mm.
Daudi ni kijana tu.
Mm.
Anajivunia, anasema sheria ya Bwana ni kamilifu.
Mm.
Anaona uzuri.
Eh.
Kwa sababu gani?
Eh.
Nampenda sana Daudi.
Mm.
Ukimsoma yeye amepitia changamoto nyingi. Lakini kwa nini ametokana na hizo changamoto?
Ndi? Mm. Eh.
Yeye alikuwa anaona furaha ya neno la Mungu.
Mhm.
Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu.
Eh.
Sawa?
Eh.
Yaani analifurahia.
Anaona eh.
Hata kuna wakati anasema natamani niwe kama bawabu katika nyumba ya Mungu.
Eh. Eh.
Unafikiri kwa nyumba ya Mungu anakaa tu, anasikiliza mashauri ya Bwana.
Eh. Ya Mungu anavyoenda, analisikiliza neno.
Yanakuwa ya.
Anaona neno linavyokuwa msaada kwake. Eh. Basi sasa vijana, ujasiri wa kijana kuwaeleza wengine habari ya neno alilonalo, wokovu alionao, unaona?
Kwa hiyo sasa hapo ndio mahala ambako panakuwa shida.
Ndio. Ehe.
Vijana wengi wanakosa ujasiri.
Mm. Kwa nini unakosa ujasiri?
Na ukikosa ujasiri wa kumwambia mtu habari za Mungu, hata we mwenyewe kuna wakati unaweza ukawa katika hatari.
Eh. Eh. Mm.
Kwa sababu gani?
Eh.
Utakutana na changamoto, utakosa ujasiri wa kuihandle hiyo changamoto, kwa sababu neno unalijua ila ujasiri unakosa.
Eh. Eh. Au.
Lakini kijana ambaye anatii kweli kweli neno la Mungu, akawa na ujasiri, akahubiri, hata vijana wenzake watamuelewa.
Eh. Mm. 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 Watamuelewa.
Watamuelewa. Wewe angalia hata injili zinazopigwa na vijana, utaona vijana wanamuelewa.
Eh. Eh. Ehe.
Kwa sababu wakati mwingine anaweza kuwa na language kama ya kwao, anaweza kujua mapito kama ya kwao, changamoto kama za hao vijana.
Wana. Ehe. Eh.
Kwa hiyo kama huyu kijana amewezeshwa, akaondokana na udhaifu wa aibu au udhaifu wa kujipenda mwenyewe, akafikisha alichopewa, japokuwa ni bado ni katika uchache, kile unachokijua kijana, washirikishe vijana wengine na kuhubiri injili.
Mm. Ndio. Eh. Mm. Mm. Mm.
Wokovu sio tu lazima upewe bango, jukwaa kubwa. Mwingine anataka mpaka apandishwe kwenye jukwaa kubwa aanze kuhubiri hapo.
Yeah. Aonekane.
Kuna watu walianza kuhubiri manyasi.
Ehe.
Nipata ushuhuda Pastor Jerome, sasa mimi nilipoona kupandishwa madhabahuni kunachelewa, anaenda anapiga manyasi anayahubiria yale.
Eh.
Sawa. Kwa hiyo usitafute jukwaa kwanza, wewe jukwaa tengeneza mwenyewe.
Eh. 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 Kwa vijana walioko makanisani sasa, pasta, wameshapokea huo ufahamu wa neno la Mungu, wana ufahamu kwa kiwango fulani hivi. Kwa wanachotakiwa kufanya sasa ni kuwa na ujasiri ya kueleza wengine ile fahari ya kile ambacho walicho nacho, kwa sababu ni msaada kwa unaona.
Yes, ya uzuri ya wa neno la Mungu. Ndio, kwa sababu gani?
Mm.
Na mara nyingi inakuwa hivyo, kama mtu ana Mungu ndani yake, ana wokovu, ana neno la Mungu, kuna wakati baraka hilo neno halitatulia.
Mm. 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 Eh. Au hawapati matokeo ya kile ambacho walichonacho.
Mimi naamini matokeo,
Eh. Uoga unatoka wapi basi? Eh?
uoga unatoka kwamba kwa kutokulishika sana neno la Mungu kwa kina.
Mm.
Mtu ameokoka lakini hana neno, anafikiria huyu mtu angeokoka kama mimi, lakini naanzia wapi kumwambia aokoke?
Ah, eh. Aha.
Je, akinishinda kwa hoja?
Aha.
Kuna watu fulani wanangu pale, tukaenda kwenye kufanya ushuhudiaji.
Mm. Eh. Ehe.
Sasa tukajigawa makundi.
Eh.
Tunarudi sasa, bwana, kuna mmoja ametutandika maswali mpaka nikaogopa.
Eh. Eh.
Nikamwambia nikijibu tofauti hapa, ngambia basi kuogopa, jibu unachokijua.
Eh. Eh. Mm.
Kama kitu hukijui, yani ni bora ukanyamaza kimya, mwambie tu neema ya Mungu inatosha, na vile ambavyo tunajifunza, mpe tu neno la msingi, hayo maswali yake mengine Mungu atamjibu.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo unaona mwingine akishakutana na kikwazo mara moja anaanza kuogopa.
Eh. Eh. Ehe.
Lakini vijana mimi huwa nawapa jukwaa kubwa sana la wao kumtumikia Mungu.
Eh. Mm. Mm. Yes. Mm.
Hasa kijana anatakiwa ajitambue kwamba yeye bado anatakiwa kujifunza, lakini pia Mungu anahitaji kumtumia.
Eh. Eh. Na wala asiogope. Unajua kukosea kunawezekana kupo, sieleze kwa kiwango kile, unaona cha mtego fulani.
Ehe. Kupo, ndio maana hata Mungu anamwambia Yoshua, anamwambiaje Yoshua wakati katika Yoshua mlango wa kwanza tu, so, kusoma mstari wa 8, uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Eh, eh. Mm. Eh.
Kijana unaweza ukawa leo unaona kama uko na weakness fulani hivi, lakini hizo weakness zako zitakufa kwa wewe kujiona uko mkamilifu.
Mm. Ndio. Mm. Eh. Uko mkamilifu. Pasta, nafurahi namna ambavyo tunaenda na muda wetu unasonga sana, muda wetu unakimbia wakati tunaendea mwishoni mwishoni.
Ndio. Tunawekesha.
Hichi kipindi ni kizuri. Uzuri wa mambo mimi ninachofurahi Pasta ni kwamba huwa tunapata muda wa kuja hapa. Na naamini mpaka mwezi wa 6 hapo tutakuwa tumeshakutana mara nyingi, na kongamano likipita tutakuja tena hapa.
Amina. Kabisa kabisa.
Nitakupa muda sasa, kuna jambo taliongea, lakini niwaambie tu watazamaji wetu wa Hebron TV, tunapewa nguvu na kanisa la ENCC Mji wa Bwana.
Amen.
Tunapatikana hapa Mbezi kwa Msuguri. Hapa ni mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu kabisa, chini ya mtumishi wa Mungu baba yetu Bishop Dr. Manase DM ambaye ni askofu mkuu wa makanisa ya ENCC kote, na tupo na mchungaji Pastor Muya naye yuko chini yake hapa. Ndio maana unaona kuna vitu anavitoa. Kwa hiyo tukukaribishe siku ya Jumatano kunakuwa na ibada saa 10:30 jioni, lakini siku ya Jumapili tunakuwa na ibada nzuri kabisa kuanzia saa 3 mpaka pale Roho Mtakatifu anaposema basi. Njoo ukutane na Mungu wa madhabahu hii, njoo ukutane na Mungu kwa mkono wa Mungu, atakugusa, atakuinua, atakuponya, lakini pia utabarikiwa. Kwa hiyo mshirikishe na mwingine kwamba tunakuwa na ibada mahali hapa, sio mbali, ni hapa ENCC Mji wa Bwana Mbezi kwa Msuguri. Sasa turudi hapa wakati muda wetu unasogea sogea.
Amen.
Ndio, katika kumalizia matokeo ya kijana kulifuata neno la Mungu.
Unapomalizia ya.
Sasa matokeo yake, najua tumeona faida kidogo na matokeo kwa uchache, alafu tena tuje madhara kama kijana hajalishika neno la Mungu.
Okay, na matokeo yako.
Najua muda wetu utakuwa umeshatupeleka mahali.
Okay, ukisoma ile Zaburi ya 119 ambayo ndio msingi wetu, kuja mstari wa 115, 105 pale utaona matokeo ya kijana huyu kulifuata neno la Mungu.
Zaburi ya 119 ndiyo ambayo tulikuwa ni msingi wetu. Wa 105. Ndio. Ngoja nisome hii hapo Zaburi 119
Kama umefika kwa haraka, Mstari wa
wa 105. Ni Zaburi ndefu sana Pastor.
Ndio, 105, hiyo Zaburi kubwa.
Mstari wa 105 anasema kwamba, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Neno lako ni taa.
Naomba nirudie ili neno Pastor, ili ni tamu sana. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Yes, Niendelee mpaka mstari wa ngapi?
Ndio. Endelea. Soma mstari, malizia wa pili unaofuata wa 106.
Hapo unasema kwamba nimeapa nami nitaifikiliza kuzishika hukumu za haki yako.
Okay.
Ehe.
Sasa tu kwa kuokoa muda, anasema neno lako ni taa ya miguu yangu.
Ndio. Ni taa ya miguu yangu. No.
Kwa kijana,
Hapo hamna kujikwaa hapo.
kujikwaa hapo sahau.
Ehe.
Utaenda kama mtu anayejua njia.
Ehe.
Utafika mahala utakutana na mgeni na mageni, lakini wewe utakuwa mwenyeji.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu neno la Bwana linakuangazia taa.
Linakuangazia. Ehe.
Katika hiyo jua hili baya, ili hapa huyu tapeli hafai.
Eh. Mm. Mm.
Katika siku kwenye kuoa huyu msanii huyu, yani unakuwa haubeti.
Eh. Mm.
Unajua vijana wengi siku leo wanabeti kwa sababu hawana neno la Mungu.
Aha. Aha.
Lakini ukiwa na neno la Mungu utanyosha maelezo.
Neno la Mungu. Eh? Eh.
Utanyosha maelezo kabisa.
Sasa kumbe sasa mtu anaweza akawa anatembea gizani kisa tu hana neno la Mungu linavyoweza kumsaidia.
Hana neno la Mungu.
Unaona?
Yes.
Ehe. Ahe, Pastor, turudi sasa huyu kijana madhara sasa. Huyu hana neno la Mungu kabisa na mambo mengine maisha yanakuwaje? Aina ya maisha yake.
Madhara ya huyu sasa, nimalize pia na andiko Mithali 28.
Eh. Ehe.
Nadhani 19 hapa.
Mithali 28:19 tutalipata.
Niko tayari kusoma. No, 29:18, 29:18.
Ngoja nilisome hapa Mithali 29:18. Inasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Aishikaye sheria.
Eh.
Umeona?
Eh.
Pasipo maono
Maono. Eh.
mtu hawezi kujizuia. Kwa hiyo mtu kwa nini haendi kazini, haendi akachukua mke wa mtu?
Eh. Eh.
Kwa sababu ndani mwake ana vision kwamba mimi, unajua maono makubwa ni wokovu na kuurithi uzima wa milele.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Una target kwamba nikifanya hichi kitu simuoni Bwana wangu, sitaonana naye.
Mm. Mm. Aha. Eh.
Lakini pia itanifanya kuyaporomosha mengi mema ambayo tayari nilikuwa nimeandikiwa na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mtu kijana asiyekuwa na neno ni sawa na mtu asiye au anayeishi duniani akiwa hana maono.
Mm. Mm. Hana maono yote. Mm.
Hawezi kujiwekea mipaka, hawezi kujiwekea limitation ambazo zina
Mm. Kwa hiyo hapa anaposema mtu hushindwa kujizuia, ina maana anafanya chochote chochote.
chochote kile.
Eh.
Hata leo yeye angalia mtu ambaye hajaokoka, ukimwambia twende Freemason ataenda.
Eh. Eh. Hata
Ukimwambia kwa mganga ndio hivyo tumeambiwa tuna jisaidie. Wengine wana maneno ya uongo yale kwamba eti jisaidie,
eh. Eh.
andiko gani sijui eti jisaidie mimi nikusaidie. Hakuna hilo.
Eh.
Kwa hiyo unakuta kwa nini huyu mtu anafanya hivyo?
Eh.
Kwa sababu hana
Eh. Hana maono, anajiendea vyovyote vyovyote. Sasa hayo ni madhara Pastor.
vyovyote vile.
Muda wetu umekimbia sana Pastor. Nikupe sasa yako mengi, najua tutarudi tena hapa.
Yako mengi lakini acha.
Unaona, kama una neno la mwisho basi kwa kijana na mtazamaji wa Hebron TV ili tuweze kuhitimisha. Ndio.
Amen.
Mm.
Mimi nihitimishe kwa kusema kwamba kijana unayenisikiliza, ulimwengu tulio nao hatutegemei akili zetu, tunamtegemea Mungu.
Yes. Mm. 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 Ndio. Yes.
Na Mungu ana watu amewachagua hapa duniani.
Eh.
Hao wamewekwa special kwa ajili yako.
Mm.
Wanaitwa ma destiny helper. Kuna hatima yako ipo katika mikono ya watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili yako.
Ehe. Yes. Mm.
Ukiwafuata utakuwa na yote unayoyahitaji.
Mm. Utakuwa na yote na Pastor, ingiza na hapo sasa kwa ajili ya kongamano, kama una neno dogo la kuambia kwamba mwezi wa 6 kuna nini.
Utakuwa na yote unayohitaji.
Najua tutarudi tena hapa kwa sababu mwanzoni uliwaambia wasije kiwa kijana amekaa anasubiri kwamba pastor mbona hasemi.
Yeah.
Mwezi wa 6 tuna kongamano na watu wakae tayari.
Okay. Mimi ni leo niwape promise tu kwamba kipindi kingine tutaongea kwa kina kuna kongamano.
Ndio? Tutarudi kwa ajili ya kuhusiana na jambo hilo.
Hata kama sio kwa nani vile sana kulingana na muda, lakini nitawadokeza, nitawapa dondoo.
Ambazo zitaanza kuwepo. Mwage mtazamaji wa Hebron TV, alafu sasa mimi nirudi kuaga hapa.
Amina. Amen. Nikushukuru na niseme tu asante kwa kunisikiliza.
Ndio.
Ukishika kile ambacho kimekuwa neno la Bwana, utakuwa kijana bora mwenye kuleta impact katika kila eneo la maisha yako. Amen.
Ukishika utakuwa ni kijana bora na mwenye kuleta matokeo katika maisha yako na katika jamii. Sima Blessing nilikuwa na wewe katika kipindi hichi cha Sabaoth na hatima yake. Tumeongea yaliyo mengi sana, tumejifunza yaliyo mengi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Frederick Muya. Huyu ni pastor wa vijana na ana mzigo na vijana. Ukimsikiliza basi kuna kitu utajifunza na utapata. Kumbuka nilikwambia tunapewa nguvu na kanisa la ENC Mji wa Bwana chini ya baba yetu Bishop Dr. Manase DM. Kipindi hichi kitakurudia tena kwa wakati mwingine tutakapokuwa tumeandaa mada nzuri, tutakuwa tukiendelea sana. Lakini endelea kufuatilia Hebron TV. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri kabisa ambacho kitakupa wewe kuyafahamu yaliyo mengi sana. Mungu atakushika, atakuinua kwa mkono wake. Usiliache kushika neno la Mungu, lakini pia usiache kufuata sheria zake. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena, ni Sima Blessing. Shalom, shalom.
Amen.
Amen. Yes.
Amen.